Siku chache baada ya Rais Dr. John Magufuli kusema amechoshwa na ajali za barabarani nchini, jeshi la polisi katika maeneo mbalimbali nchini hii leo limeripotiwa kufanya ukaguzi wa magari hususan mabasi ya abiria. Huko mkoani Mara, polisi imeonya mtindo wa wamiliki wa mabasi pamoja na madereva wa mabasi ya abiria kuwaachia magari yao watu wasio na sifa ya udereva waitwao daiwaka, na atakayebainika kwenda kinyume na maagizo hayo atachukuliwa hatua ikibidi kunyang'anywa leseni. Mwanahabari wetu Augustine Mgendi ana taarifa zaidi kutoka mkoani Mara.
Ukaguzi wa magari hayo umeanza asubuhi ya leo katika stendi kuu ya mabasi ya mkoa wa Mara iliyopo eneo la Bweli nje kidogo ya manispaa Musoma.
Abiria ambao mnaanza safari kwenda Mwanza, tunaomba muwe ni mojawapo ya sehemu ya kusaidia jeshi la polisi kutoa taarifa mara gari inapoenda kinyume cha utaratibu.
Na lengo kubwa ni kuhakikisha magari na abiria wanasafiri katika hali ya usalama.
Mimi nawasihi madereva ambao wamepewa dhamana kuendesha magari na kubeba abiria, mnatakiwa mwe makini sana. Maadamu wewe umepewa dhamana ya kubeba abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hutakiwi kuazimisha gari lako na mtu ambaye hana ujuzi wa kuendesha gari. Na bala ambapo tutakapokuta kwamba umeazimisha gari, wewe umelala sehemu, unawaambia kwamba deiwaka peleka gari ukapakia abiria, utanikuta hapa, wewe kazi huna.
Unaendesha gari ambalo huna mkataba, yani jina lako haliko Sumatra. Kama jina lako unajitambua huna Sumatra, wewe tutaanza na wewe. Unakuta mmiliki ana jina ambalo amepeleka toka mwaka 90 ambao madereva walishamwacha.
Aidha, baadhi ya wasafirishaji wa abiria katika stendi hiyo wakapongeza mpango huo na kusema endapo utafanyika mara kwa mara utasaidia kupunguza ajali za barabarani.
Ajali zinapozidi kutokea zinaumiza watu wengi. Kwa hiyo harakati za jeshi la polisi kuhakikisha ajali za barabarani zinapungua, mimi naona iko sawa, ikiwemo kumuunga rais ili kuhakikisha kwamba anakuwa na taifa ambalo kidogo linapunguza walemavu, sababu ajali zinaleta ulemavu, zinaleta vifo.
Inakuwaje mtu anatoka na gari safari, inafika hapa gari ni mbovu, anaiweka foleni, inapakia, iko kwenye jeki.
Augustine Mgendi, Azam News.